Kituruki tena. Sio uji wa Kituruki. Uji wa Kituruki kwa mpango gani? Yaani nilivyokuwa napendaga chakula, siku hizi maisha yangu ni haya. Haya ndo maisha yangu. Nakula hivi, sijishauri tena kula kula vitu kama vile kelele hivi. Muone sura mwanze kunichamba habari ya nini? Mwanze kunichamba habari ya wigi langu, sitaki. Ngoja ni testi sura yangu hii hapa. Hapo biashara mkianza kunichamba. Saizi mkumbuke ni asubuhi. Mkianza kunichamba tutagoma. Mmeniona? Tuendeni sasa kwenye kula. Haya, hivi ndo nakula. Hivi nagusa kidogo. Vile kule siri. Hivi hiki sasa hivi hii ndo favor yangu. Nakula. Machungwa nakula, yani matunda hivyo. Nikisubutu tu kuchanganya vitu ambavyo na maji, ngoja kwanza nikachukua maji. Maji yangu nakunywa ya lemon. Kwa hiyo ni hivi, ni kunywa na maziwa nimemaliza. Patricia, sura imenipalama. Sasa sura isinipalame, mimi si mzee jamani. Aya, wewe unaambia sura imenipalama huku niko ananisifia jamani. Bwana Yesu. Saa mbili magoti. Zuri, afadhali nipate vyombo. Nianze biashara, babangu anaumwa. Zura huyu, mbona kama kuna Zura mwingine alinicheki nimemjibu DM. Alulesi, asante mwaya mwenzangu. Niwe nimependeza. Unajua kwenye maisha fanya kitu ambacho wewe kinakupa furaha. Ukisema uanze kurudisha makosa uliyokosea nyuma, vitu ulivyofanya nyuma, haviwezi kubadilisha rangi nyekundu kuwa nyeupe. Kwa hiyo una focus na cha mbele. Maisha hayarudi nyuma, maisha yanasonga mbele. Kikubwa ni kujipa furaha, amani, kuepuka watu, ishi maisha yako ili umkeri mtu basi. Clara, Unanijaza Clara. Sari nakupenda pia. Shei, asante. Mwenzangu hivyo hivyo. Yaani ukitaka kufuatisha watu, kuna mtu atakwambia wewe uko vibaya, mwingine atakwambia wewe uko vizuri. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwa sababu watu wanataka uwe vile ambavyo yeye anataka, huwezi kufanana naye. Kwa hiyo bora uishi maisha yako ili upate amani. Ukiishi kama binadamu anataka, Mimi siku hizi naishi maisha ambayo najiona mimi na furaha, mimi na amani, simbuguzi mtu, simkwazi mtu, najifurahisha peke yangu, najipa furaha mwenyewe, nampenda Yesu, siwezi kumwacha Yesu, namtumikia, ananijua kuliko binadamu mwingine. Kwa hiyo na enjoy kwa sababu sina stress. Desire dada yangu jamani, nimekumiss pia, narudi. Nitarudi, yani nitarudi, lakini ndo dada ujiandae. Dini zote wamefunga kasoro sisi. Unataka niwe muongo sasa? Mimi kusema ukweli, Pasaka Pasaka. Kwaresma sijafunga wala sijafunga kwa sababu nakunywa dawa na natakiwa nile. Sasa siwezi kudanganya eti nimefunga mimi hayo sio maisha yangu. Mimi nakula. Manji tizi. Usinijaze. Hii nakula. Nakwambia sijui hata mwenyewe kinaitwaje, lakini ndio hivyo hivyo, yaani nakula. Nimepewaga vitu kama hivi hospitali. Ukiniuliza jina sivijui, navijua kwa picha hii. Hivi hapa pia. Sijui ili yai. Hivi hapa nimesahau. Hivi. Naipenda. Sinywi soda kabisa. Ya kwanza, soda sinywi kabisa. Ukirudi Bongo nitakutongoza ushinde. Boss Bukuku kweli, msidanganye, mimi nakula. Kwa lazima sijawahi funga hata siku moja. Na Ramadhani sijawahi funga. Ramadhani kwaga nafungaga. Lakini sijawahi funga. Vyote sijawahi funga, ila namuomba Mungu na nakula kama kawaida hivyo. Namuomba Mungu nakula. Basi, yani najiishia tu maisha yangu ambayo mimi yananipa furaha, napata amani, sina tatizo na mtu. Basi, lakini nikisema nianze kufuatisha fulani kataka nini, fulani kafanya nini, siwezi. Kuna nimeona kama Mwijaku nikakumbuka. Kuna siku moja nilikaa na Kamwijaku, nilimsimuliaga vitu hivyo, alinishaurigi kitu. Vile vile nyinyi unajua kila mtu kuna mtu vile anavyomchukulia. Mimi namchukulia kama kaka. Hata kama yani kila mtu ana hivyo, kuna mtu anavyomchukulia, kila mtu anachukulia kivyake, lakini mimi alinisaidia, alinipa mawazo fulani hivi ambayo pia alinisaidia. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye hata nyinyi wenyewe mnavyoniandikia nasoma comment, kuna comment nyingine inanipa point mimi, inanipa nguvu, najiona wa thamani. Jamani, yani hivi ninavyovipenda ninavila. Ndio mwachage kumkufuru Mungu sijui Basi jamani, yani toka ndo nimefanya surgery nimekosea kila mtu ndo kitu kidogo tena, yeye ndo hivyo, ndo maana surgery kitu kidogo mwingine nasikia ndo maana ulimkufuru. Jamani, mimi sijawahi kufanya makalio. Mimi nimefanya surgery na nilikuwa nasema nafanya hii nafanya. Mimi sijawahi kufanya makalio. Ndio maana mkiniambia makalio yameoza, makalio sijui yamefanya nini, na waacha kwa sababu siwezi kubadilisha mawazo yako. Nitabadilisha wangapi mawazo? Ni hukumuni ndio, lakini ndio maana mkijumlisha vitu vyote na accept, kwa sababu nilikosea mwenyewe, acha nichambwe. Ila katika yote jamani, makalio mimi sijafanya. Mimi nimemute. Nilicheza sana na tumbo. Mimi makalio sijafanya. Kwa hiyo jamani, kwani nilijiweka? Tatizo naogopa. Naogopa naweza kujiweka. Jamani, ilijua nataka kunizalilisha. Unaona dimples limegoma. Kwa hiyo naona sitaki stress. Kwa hiyo siwahi kuwa mtu. Alafu nakupenda hata usingefanya. Ndio nilishafanya. Unataka nikudanganye aje? Ndio nilishafanya jamani, ndio imekuwa fimbo. Basi nakwambia hata ni siku nikiposti tena mkono nitaambiwa mkono uliufanyia surgery, miguu mtasema miguu nimefanya surgery. Sijui jamani, nakwambia nitakoma. Sema ndo nimesha accept, nilijitakia haya. Fedicos tako ba, yani mimi ni kweli. Liwe tako baya, liwe tako limekaa pembeni, niwe nimepindishwa, nimefanya ndo hivyo. Hii ni baraka nakupenda pia. Jamani, ngoja niende zangu. Usinichoshe. Mnaninyanyasa mno. Kwa hiyo naomba mtu ana ngoja ni mnanihukumu mpaka kamera yenyewe nimeigeuza. Mnanihukumu mpaka nasema jamani. Kwa hiyo sasa mimi sitakiwi kukosea, sitakiwi kukosea, sitakiwi kufanya vitu kwa sababu nikifanya vitu na wakwaza. Bwana Yesu, nikufollow? Okay, sawa, nitakufollow. Fitna, nakupenda kia, nakupenda jamani. Tutaongea. Ngoja kwanza